Mheshimiwa sana Dr. Heri na familia ya Mheshimiwa DC Ngollo Malenya, waheshimiwa madiwani, katibu wa Chama cha Mapinduzi na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya, ndugu zangu wanawake Wanamtumbo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, leo ni siku yenu. Sisi tunashukuru sana kwa niaba ya wanaume wenzangu kwa kutualika kuja kushiriki na nyie katika hafla hii ambayo jana mlianza midahalo mbalimbali ya fursa mbalimbali kwa ajili ya kina mama zilizopo Namtumbo. Hongereni sana. Lakini hongera kubwa zaidi tumpe Mheshimiwa DC mbunifu. Amekuwa mbunifu mzuri sana na amehakikisha kwamba anazitazama fursa zote za Namtumbo na kuziweka bayana wazi kwa mtu yeyote, sisi tuchangamkie. Alianza na Namtumbo Kihenge na leo hii kwa kina mama. Kwa hiyo mliojifunza, mlioyapata, kama alivyosema mwenyekiti wa UWT wa mkoa, nendeni mkafikishe kwa wanawake wenzenu. Nyinyi ndio mawaziri wakuu wa nyumba zetu. Nyinyi ndio mawaziri wakuu wa nyumba zetu. Nendeni mkawaelekeze akina mama, wana changamoto nyingi sana wa vijijini. Kwa hiyo nyinyi hapa leo mko nao vijijini, nimepita kuwasalimia, nimeona wa kutoka kata zote mpo hapa, mpo wa rika mbalimbali, lakini wenye taaluma mbalimbali. Tunawaomba muende mkatusaidie kutatua changamoto za kina mama walizonazo vijijini, lakini kuwaonyesha fursa na kuwasimamia fursa hizo vijijini. Jimbo letu ni moja ya jimbo lenye fursa nyingi, lakini ni kubwa kiuchumi. Mkoa wetu wa Ruvuma unaonyesha kwenye pato la mtu mmoja mmoja iko ya sita katika nchi yetu, mkoa wa Ruvuma. Na ukitizama zaidi wilaya yetu ya Namtumbo utaikuta iko katika kama sio namba moja, namba mbili. Kwa hiyo maana yake tuko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo twendeni tukawaeleze wananchi wetu jinsi gani ya kutumia fursa zilizopo za kiuchumi, lakini pia kwenda kuwasimamia katika sekta mbalimbali za afya. Wakina mama wana changamoto mbalimbali, wale wenye eneo hili la afya, sisi serikali tunajitahidi. Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa fedha nyingi kama alivyosema DC katika miundombinu ya afya. Leo hii tulikuwa hapa wilaya Namtumbo na vituo vya afya vitatu, lakini leo tuna vituo vya afya sita. Lakini leo tuko mwishoni, kama sio vijiji viwili au kimoja, tena vile vipya ndivyo ambavyo havina zahanati. Lakini pia katika vituo vyetu vya afya, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan anayoiongoza imekuwa ikitupa fedha nyingi kununua vifaa tiba na dawa. Kwa hiyo tunawaomba sana sisi watu walio katika sekta hii na wapo hapa, tuwahudumie vizuri wananchi wetu ili wapate huduma hii ya afya vizuri, waende wakazalishe, waweze kutupa uchumi wetu wa wilaya yetu. Kwenye sekta ya elimu pia Rais Samia amekuwa akitupa fedha nyingi sana, lakini ya kipekee kabisa ametujengea shule ya wasichana katika wilaya yetu ya Namtumbo.
Hii maana yake nini? Inakwenda kusaidia jinsia ya kike, hasa wasichana hawa, na sisi tunaamini ukimsomesha msichana umeisaidia familia.